Baba, kabla tujaingia ndani, nataka uelewe kitu kimoja. Baba, ulijidai kwamba mimi ni kama mtoto mdogo sana nisiyejua chochote. Baba, ulijitahidi sana kuficha kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko nje. Ulijitahidi sana kuweza kumchezea mama yangu mchezo. Na wakati mwingine ulikuwa ukiongea na simu za mapenzi na nilikwambia na ulikataa. Wewe ni baba yangu mzazi, sikatai. Natakiwa nikuogope na kukuheshimu. Natakiwa nikuheshimu na nikujali. Baba, wewe ulifanya hivyo kunijali kweli?
Hivi Lara, kwa sababu baba yako sikupigi, ndiyo maana unakuja unaniuliza maswali ya kishenzi? Wewe unawezaje kuingilia katika mahusiano yangu mimi na mama yako? Eh? Masomo na mahusiano yako wewe mwenyewe yanakushinda. Hakuna mtu ambaye anataka hata kukuona. Ni mtoto wangu mwenyewe, lakini nadiriki kusema una tabia mbaya. Hata mimi mwenyewe ningekuwepo miongoni mwa watu ambao niko karibu na wewe, nisingekuwa karibu na wewe kwa tabia chafu uliyokuwa nayo.
Naelewa baba, mimi ni mtoto wako na nakubaliana na wewe kabisa 100%. Lakini baba, nikuulize tu swali. Uliwezaje kumfanyia mama yangu vile? Uliwezaje kutembea na Maya ambaye ni mwanafunzi mwenzangu? Wakati wote alikuwa anaongelea mambo ya kumchuna mzee mmoja. Sikujua kama ni babangu ambaye anachunwa. Baba, unapenda dogodogo, si ndio? Sasa naomba unirudishie maisha yangu ya awali. Halafu sitomwambia mama chochote, nitaacha lipite. Lakini iwapo nitaendelea kuteseka shule, nitahakikisha nyumba nzima tunateseka huko. Mimi nateseka chuoni, wewe utateseka ukiwa na mama.
Hivi Lara, wewe ni mtoto wa namna gani? Unawezaje kumfuatilia baba yako kiasi hiko? Unashindwa kufuatilia masomo yako, unakaa hapa unakuja kunitishia baba yako kana kwamba mimi sina akili timamu. Mama yako alikuwepo wapi wakati nilipomhitaji? Mimi ni mwanaume niliyekamilika, nikwambie hivyo kwa sababu umekuja kunitusi mwanangu mwenyewe. Sasa nitakueleza ukweli wa mambo namna unavyokuwa. Hujawahi kuingia katika ndoa, hujawahi kukaa katika mahusiano ambayo yana umuhimu. Mke wako wakati wote anakuwa yeye ndo mtu ambaye anataka kufanya kila kitu, ananidharau. Alikuwa wapi? Alikimbilia Ulaya na kwenda kukaa kule kwa muda gani? Ulitegemea baba yako niweze kuishije? Naona unachelewa, ungeenda kumwambia mama yako sasa hivi. Alafu kitakachotokea ni matokeo ambayo umeyatengeneza wewe.
Sawa baba, ngoja tuone namna inavyoenda. Nina ushahidi wa kila kitu. Halafu nikuangalie. Mimi sijali kitakachotokea, kwa sababu hii familia imejawa uongo, ulaghai na vitu ambavyo havifai.
Michelle, nakwambia nimejichanganya. Rafiki yangu, lazima nikwambie ukweli. Mambo yanayoendelea sio mazuri. Kiukweli Lara amejua mimi nina mahusiano na baba yake.
Unaongea vitu gani wewe? Maya, umechanganyikiwa. Una mahusiano na baba yake Lara? Ina maana hilo danga uliokuwa unalizungumzia wakati wote ni babake Lara? Uliwezaje wewe Maya? Eh? Umekuwa na tabia gani wewe? Uheshimu hata baba wa rafiki zako. Eh? Lara analijua hili? Mbona ni tatizo? Unajua ni kwa kiasi gani Lara amekuwa akifuatilia mtu ambaye anatembea na baba yake? Na leo hii umekuja kujiingiza katika matatizo. Unamwona mama yake alivyokuwa mkorofi. Hivi we Maya una tabia gani? Mbona unakuwa na tabia za ovyo sana?
Kiukweli, yule ndiye mtu ambaye alikuwa ananisaidia sana mimi kuweza kuendelea vizuri na masomo yangu hapa chuoni. Sikuwa na pesa kama nyinyi. Nilitamani niweze kuishi maisha kama nyinyi. Nilitamani niwe na gari nzuri, niwe na vitu vizuri, niwe na vaa nguo nzuri kama mnazovaa nyinyi. Na ndipo nilipojiingiza katika mambo hayo. Lakini kwa sasa hivi naona yataniletea shida. Na hiyo yote ni kwa sababu ya huyu mama yake na Lara. Na kuomba Michelle, tafadhali zungumza na Lara asiweze kumwambia mama yake. Nitaachana na baba yake. Wallahi tena nakuapia.
Maya, unamjua Lara vizuri. Unamjua vizuri. Akishakubaliana na kichwa chake, akishakaa na serikali ya kichwa chake, unafikiri atakubaliana na mimi? Umefanya nini wewe Maya? Kwa nini ulishindwa kujicontrol? Usipende kuishi maisha ambayo hauna.
Kwa nini unataka kuishi fake life? Mimi niliwaambia kuanzia awali, natunzwa na baba na mama yangu, na waheshimu baba na mama yangu, lakini sikujua mtu unaweza ukawa unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Najua ulitamani kuwa kama sisi, lakini hukuweza. Sijui hata nikwambiaje. Yaani nashindwa, nachoka. Nyinyi ni marafiki wa aina gani?
Naelewa unachokifikiria kwa sasa, lakini Michelle, sina kitu kingine cha kuweza kufanya zaidi ya hicho tu. Lara kwa sasa hawezi kunitaka kuniona, siwezi kuzungumza naye, nitazidi kuchochea moto. Tafadhali naomba uongee naye. Najua akienda kumwambia mama yake kuhusiana na baba yake, hii itakuwa ni shida. Naomba nisaidie kwa hilo rafiki yangu, na kuahidi sitofanya tena makosa. Nitasahihisha yale yote niliyoyafanya huko nyuma.
Bibi, kwa nini usirudi pale nyumbani? Hebu angalia sasa, ni nini ambacho kingekupata kama wasingekuwahi kwa wakati? Bibi, mimi sidhani kama ni vizuri wewe kuweza kukaa peke yako. Njoo bwana tuweze kukaa pamoja, kwa sababu hapa nyumbani ni karibu, na kiukweli ni pia utakuwa na uangalizi wa karibu wa mtu kuweza kukuangalia. Bibi, unajua sisi bado tunakupenda na tunatamani kuendelea kuwepo pamoja na wewe. Tutajisikia vibaya sana iwapo kitu chochote kibaya kikikupata.
Mimi na mjukuu wangu, mimi tayari nimeshazeeka na nimeshakula vitu vyote katika hii dunia. Hata ikitokea sasa hivi Mwenyezi Mungu akanichukua, hakuna shida, kwa sababu mimi nimeshaishi miaka ambayo nilitakiwa kuishi. Hii ya mingine ambayo ninayoendelea kuishi ni Mungu ananipa tu kama zawadi, na ninafurahi kuweza kuona familia yangu kwa sasa mmeungana vizuri, mna upendo na amani.
Bibi, hebu usiseme hivyo bwana. Sisi bado tunakuhitaji. Unafikiri bibi, wewe ukiondoka, ni nani ambaye tutakuwa tunamtania tena? Ni nani ambaye atakuwa kiunganishi wa familia? Bibi, au maneno yako mimi siyapendi, na unatakiwa uyaache mara moja. Umeishi miaka mingi, lakini sisi tunataka mpaka tukuanike juani na uendelee kuona vitukuu, vilembwe na vilembwekiza. Uendelee kuona uzao ukiendelea kukua. Bibi, wewe ni mtu muhimu sana katika familia yetu.
Nashukuru mjukuu wangu kwa hayo yote, lakini pia wewe huwezi kushukuru Mungu kwa haya maisha ambayo mimi nimeishi. Ni watu wangapi wanapata neema ya kuishi kama mimi Wendy nilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu? Nimeona vitu vingapi katika hii dunia, vitu vingine mpaka macho yenyewe yanakuwa yanaogopa, lakini nimeviona mjukuu wangu. Mimi nafurahi na kwa kweli na kumshukuru Mwenyezi Mungu, na nyinyi mnatakiwa mfanye hivyo.
Mama, mimi nimechoka. Nakwambia tena, nimechoka kuishi na huyu mwanaume mlevi. Nitaishi naye hivi mpaka lini mama yangu? Yaani amekuwa akinitusi, haleti kitu chochote zaidi ya matusi. Mama, yani nimekuwa kama takataka katika maisha yake. Ni mwanaume gani huyu? Nashindwa hata kuweza kusimamia mwenyewe maisha yangu kwa sababu ya huyu mwanaume mpuuzi. Mama, unajua ni wewe unayenishikilia katika ile ndoa. Mimi nimechoka mama yangu. Wakati mwingine anamwaga hata chakula akiwa amekuja amelewa. Nawezaje kuishi na mtu kama huyo?
Nandy, watu wanaposema ndoa hawamaanishi kwamba kwenda katika furaha katika hayo maisha unayoenda kuishi. Wanamaanisha ni ukuaji wa akili. Ni kweli yule mwanaume anaweza akawa anafanya vitu vingi sana vya kukatisha tamaa, lakini Nandy ndio mwanaume uliyemchagua. Mimi mama yako ni kazi tu moja ya kuweza kukuelekeza na kukuonyesha njia. Mwanangu, unataka mimi nifanyeje?
Kwa hiyo mama, unataka kusema mimi niendelee kuvumilia pale kwa sababu eti ni ndoa? Ni ndoa gani hiyo iliyokuwa na uchungu wa kila wakati? Mama, mimi yule mwanaume simtaki tena. Niko bora nije nirudi niishi pale nyumbani, nigombane na lile toto lako la kiume kuliko huyu mwanaume. Ni takataka mama. Ningelijua awali wala nisingekimbilia kuolewa na kuona hiki ni kitu cha msingi. Bora ningekaa nikasubiri, yawezekana Mungu alikuwa na kitu kizuri zaidi kuliko hiki.
Hivi Nandy, utalalamika hivyo mpaka lini? Mimi kama mama yako sikumbuki kukuchagulia mwanaume.
Ulikuja naye mwenyewe ukaniambia kwamba mnapendana, na nilichokifanya ni kuweza kuweka baraka zangu katika maisha yako. Unapoona kwamba umeshindwa na umezungumza na upande wa kwao pia wameshindwa, wa kuchukua maamuzi ni wewe, sio mimi mama yako, kwa sababu mimi sijui maisha mnayoishi huko. Napata masimulizi kutoka kwako. Mwanangu, mimi ni mama yako. Ukinihitaji muda na wakati wowote, niko hapa.